Nilipigiwa, wacha nikwambie, by the before I traveled. Before ni travel hiyo the first time, alafu nikaachwa na ndege. Nikuje kutravel. Nilipigiwa simu nikitishiwa, sijui, "Oh, we know where you live, sijui we will do what, sijui you know you need to go and apologize." Mimi nikasema mimi ni apologize to who? For what? For saying the truth. Niliwaambia, if you want to kill me, come and kill me. But I'm not going to apologize for anybody, for anything, anytime. If it's the truth, I will say it the way it is. And what I said that night was very true. Yes, I was mad and drunk, but I felt like it had to say because that girl is so afraid to say what is the truth. Kwa sababu watu wanamtishia all the right. Oh, ukifanya hivi, sijui tutafanya hivi. Oh, sijui tuende tufanye DNA. You're waiting for 2 years to do a DNA. If you feel like it's not, come do a DNA. You could have done it last year. Why are you waiting now? Tumecelebrate birthday ya mtoto juzi. Eh? Nani alilipia mtoto akaenda kwa birthday? Nani alituma pesa zikaenda kwa birthday? Si wa mwendawazimu. Then don't even try to do that kind of nonsense. So, mimi I will say what happened.
You're the one who did that, right?
Yeah, I'm the one who did it. I'm the one who has been paying rent to the house. Hata rent yenye anakalia sasa ni mimi nimelipa. Huyu jamaa akiitishwa rent, anaanza kusema sijui niko wapi, nimeenda wapi, sijui nitaambia nani akupigie, sijui nitakupigia baadaye, sijui sasa niko na bibi yangu. Nonsense. Take responsibility, take care of your family. Then you won't have a problem with me.
Okay, I think Dula, you had something to ask. Go ahead, please.
After Dula, me too.
Yeah, nilikuwa na swali moja, ilikuwa about the topic yenye Captain.
Dura kwanza wewe unaitwa nani? Jina yako ya ukweli ni gani? Wachana na hiyo Dura hapo unatuambia. You have a lot of questions by the way. You ask a lot of questions. Who are you? Let's get to know you because you can't be asking us all the kinds of questions as if who are you and what is your interest in this whole thing? Why are you asking a lot of questions?
Okay, let me answer for him.
Are we not having a tete a tete?
No, but you have always asked me questions, and I've answered a lot of questions from you, and
Ni analyzer, ngoja Dula. Dula tela ni
Samir, it's like you have a personal issue against Dula.
like,
I don't know why you keep like you keep hitting back at Dula.
no, I mean, two people have asked me the most questions in my whole life.
No, wait, wait, Barry, I got this, I got this. Mimi ni mlevi na najua kudina walevi. Dula tuki tela nini
Wacha nikwambie.
Hey, Captain, sorry, sorry, sorry.
Dula. Okay, tata, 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 karatiga.
Sorry. Raf Mori, Raf Mori.
Dula ni analyzer
Raf Mori, Raf Mori, let me say this.
na anataka kusikia tu story kama watu wengine.
Mimi, before even you came into a picture, before even you came to this picture, Mimi and Perry Prak and Dura, we were actually tuko kwa live ya Misty.
Thank you.
They asked me questions for almost one hour. Any question they can ask me.
I think Samir, Dula hajakujua vizuri sana.
Mimi nimeulizwa
That's why anataka kujua a lot about you kwa sababu hajakujua vizuri, ni mgeni kwa hii TikTok. So that's why.
Okay, but kama ni interview, mniite interview, basi nikuwe interview.
Dula si mgeni. Raj, Raj, Raj.
Okay, let's go, Tata. Let's go to Dula's question, please.
Is this an interview?
Dula, uliza swali.
Na sinichukue juujuu.
Au kubebi niko hapa bwana.
Okay, nilikuwa nauliza hivi. I tend to understand that Captain is tied huko US. I mean that he is married. And unajua at some point lazima tujiulize hizi maswali sisi because the issue involves social media and we are the one. Sasa, are you planning to divorce maybe your wives in the US and have this the double life with the other ladies? Ama what's your take about that?
First of all, I have to ask you a question. How did you come up to a conclusion that I was married in the US?
But you said it.
How did I say it?
Alisema ako na baby mamas.
Oh, sorry.
You see, how my interview wenu mmechukua shule kwanza watu ku listen.
Lakini
Listening is the best thing, man. Let me tell you this. If you listen, actually you will learn a lot than talking. In the same token, let me say this. Mimi actually there is a it's ilikuwa live ya Misty ama whatever I said. The state that I stay, I have an organization that promotes polygamy. And we have rallied.
Ah, wewe ndo ulikuwa unashughulikia mtoto wa Paris or Paris.
Ah, tusianze kuenda huko sana.
No, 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 no. Swali langu inaenda hapo hivyo kwa sababu alisema umemjua for 8 months. So my question is, katika hii 8 months ni wewe umekuwa ukilipa rent na ukishughulikia kila kitu ama umekuja venye ulifika Kenya ndo uka take over? And kama wewe ndo ulikuwa wait, wait, one minute, politicians.
I don't want to go deep into that. Before that,
Please.
Before that, mimi na Paris we were doing a
Please, please, please. Mi najua ni kama politician utaruka hii swali.
Lulu, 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 focus. Lulu, ukiuliza swali usianze kupatia accolades za upuzi.
Si ndio?
Politician gani?
No. No. Si ndio namuuliza
Jibu Captain Samir. Jibu swali.
Don't answer. Okay. I am not going to answer the whole question, but what I can say is this. Before then, she was paying rent comfortably because we were doing other type of business. Kuna biashara yenye tulikuwa tunafanya mimi na yeye yenye siwezi ongea.
Then.
Yeah.
Hiyo ndo jibu.
Yeah. Kuna biashara yenye tulikuwa
Same thing, dia alisema kuwa hao watu wanaendanga Kenya ama wanatafuta wasichana wanatumia naked pictures wakiuza huko majuu. Is that the business?
unaona you are very I'm sorry I have to say this, but you are very stupid to think that.
Question,
No. I'm not stupid because we had an evidence here.
That's very stupid and cheap thinking of you. If that's what you think about me, then I don't.
Because you just say that that business used to pay well. So what kind of business? Na mtu akakuuliza kunyonga, no.
Exactly.
But we had this conversation and this said, nyinyi huwa mnaitishanga wanawake picha, naked pictures na mnauzia watu huko juu and it pays well.
When I was wakati nilikuwa kwa wakati yeye kama in fact kama ungekuwa unafuatilia, wacha nikwambie, kama ungekuwa unafuatilia, wacha nikwambie, kama ungekuwa umefuatilia.
Tunaona hata comment section wanasema true. True. That's the business. Because there is no way you will say that the business was paying when hautaki kusema na uko majuu, wewe ulikuwa US, ako Kenya.
Okay, let me say, oh, okay.
So that was the business. Thank you.
You talk a lot. Ni kama wewe wakati mlikuwa mna kisi na Sandra, wakati ulikuwa na Sid na Sandra, hiyo ndio biashara mnafanyanga, ndio mnalipa rent huko.
Eh, hata wewe unatoka a lot na wewe ni mwanaume.
Pole pole. Eh?
Ukikisiana na Sandra.
Wewe mwenyewe unaongea a lot alafu we in one WhatsApp group. Thank you.
Twende pole pole, hata wewe tutakuja kuweka court seat wewe.
By the way, huyo kwanza she's so broken than anybody I've ever seen.
Endelea, jibu hiyo swali nani, Tata Samir, jibu hiyo swali tu in a polite manner or in a polite way.
Mimi, let me say this, the only way to chip that the only way to chip to us is this. If actually he was interested about the story, hiyo story yake ingechipiwa wakati tulikuwa kwa Miss T, kwa sababu I asked the same question to the lady involved. Na venye nilikuwa nimeanza hapa nimesema, mimi na Gataga we agreed on not to talk about these issues again on social media. So I only wanted to say a bit of it. Na kama alikuwa anataka chipu yake chipiwe, ilichipiwa hiyo siku yenye tulikuwa kwa Miss T. So aenda atafute hizo recordings asikize, because I asked the same question. Unaona hiyo question I ask like what kind of business tulikuwa tunafanya na yeye? I did ask it for Miss T. So don't come here again and trying to repeat me so that me I can answer whatever somebody else answered.
Kwa misi hukujibu, ulikataa kujibu the same thing you are doing here.